Naibu Katibu Mkuu wa TAMISEMI unayeshughulikia elimu, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Urambo, mama yangu Mama Sita, mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Urambo, viongozi wengine wote ambao tumeambatana hapa, lakini zaidi sana waheshimiwa sana wananchi ambao mmesubiri mpaka muda huu.
Watu safi
Mimi wala hata sikutarajia kama mtakuwepo.
kweli.
Nilishawatahadharisha wenzangu kwamba leo hata kama ni mpaka saa 4 tutakwenda, lakini lazima nimalize nilichokipanga.
Amen. Amina, amina.
Leo hii nilianzia Tabora, nimekuja Kaliua, tumetembelea shule 4 na sasa tumemaliza hapa Urambo shule hii ya tatu ambayo tumeijenga ya kata kwa shilingi milioni 470. Elimu oye! Elimu oye! Kama alivyoeleza ndugu yangu naibu katibu mkuu, Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya elimu ametoa kipaumbele kikubwa sana.
Kweli.
Ukiangalia tu katika mradi huu wa SEQUIP ambao tunajenga shule hizi za kata, ameeleza vizuri sana naibu katibu mkuu, kwa miaka 5 tutatumia si chini ya shilingi trilioni 1.2.
Ehe. Wacha.
Inawezekana hatujui trilioni 1 ina ukubwa au wingi kiasi gani. Bilioni zile, bilioni 1 ni milioni milioni, uzipange zifike 1000 ndio bilioni hii Sasa hiyo bilioni 1 tena uje uzipange pange milioni ziwe milioni 1 ndio trilioni
Moja.
Moja.
Nani kama Mama Samia?
Nani?
Kama mama.
Ani, amina.
Lakini yote hiyo ni kwa kutambua kwamba huku nako kuna Watanzania, huku nako kuna watoto wetu hawa wadogo ambao maisha yao ya baadaye yanategemea sasa.
Ndio. Ndio.
Hivi kama atatembea umbali mrefu sana, kweli atakuwa na kiwango cha ufaulu mkubwa?
Ndio. Hakuna.
Sasa kwa kutambua hilo, tunasogeza huduma ya elimu karibu zaidi na wananchi. Na ndiyo maana kila sehemu lengo letu isitokee kuna shule Tanzania au kuna kata Tanzania ambao haina shule ya sekondari katika kata hiyo. Na nimefurahi sana mkuu wa wilaya na mheshimiwa mbunge kuona kwa Urambo sasa tumehitimisha hapa Kasisi. Na kama alivyosema naibu katibu mkuu, tutaendelea pia na katika kata zingine kwa sababu bado zile shule 1026 fedha yake ipo. Elimu oye!
Oye.
Rais Samia oye!
Oye.
Ombi letu kwenu katika masuala yanayohitaji nguvu za wananchi, mtakapoombwa basi kujitahidi kwa zile shughuli ndogo ndogo. Hivi kama milioni hizi 600 tusingezitenga hapa Kasisi, mngeambiwa mzichangie, tungechanga muda mrefu ndugu zangu.
Kweli. Watu kwa haiwezekani. Kwa haiwezekani.
Mngeweza ndugu zangu?
Hamna.
Lakini hata kama mngeweza, sisi ingeenda kwenye maeneo mengine.
Kwa haiwezekani.
Mngeangalia kwenye zahanati, mngeangalia kituo cha afya na vinginevyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu sasa alituelekeza, mkazo mkubwa ameelekeza kuhakikisha kwamba sisi wenyewe kupitia tozo mbalimbali, kupitia kodi mbalimbali ambazo tunakusanya na ushuru, tujitahidi tuzikusanye. Ombi letu kwa niaba ya serikali, na sisi tufanye kazi. Tujitahidi kila mmoja naye afanye nini? Afanye kazi, apate kipato, azalishe. Kupitia uzalishaji mnaofanya, zile tozo tozo ndogo ndogo na ushuru mkilipa pale, ndio mnatusaidia kujenga majengo kama haya. Urambo itajengwa na nani ndugu zangu?
Na sisi
Na sisi wenyewe wananchi.
Na sisi wenyewe wana Kwa tushirikiane kwa pamoja, serikali pamoja na wananchi. Nyinyi mfanye kazi, mzalishe chakula cha ziada, muweze kuzalisha mali nyingine na kuweza kulipa kodi zitakazotusaidia kuweza kuendesha serikali, lakini na nyinyi wenyewe kuweza kuendesha maisha yenu. Lakini la tatu, mkazo, tuendelee kuwasisitiza watoto wetu kuzingatia masomo yao.
kweli
Ndio.
Na sisi wazazi tujitahidi kadri inavyowezekana kuwapa muda wa kuweza kujisomea. Tuko pamoja? Ili yale maarifa ambayo walimu wetu wanayaingiza katika akili zao waweze kuyatumia baadaye.
Ndio.
Tunataka tuendelee kujenga taifa la wasomi, watoto ambao wanajitambua.
kweli.
Tuko pamoja ndugu zangu?
Ndio, ndio.
Ndio maana yake.
Lazima tuweke kizazi cha wasomi.
Ndio maana yake.
Lakini pia swala lingine ambalo nilipenda kulisisitiza, masuala ya ukatili dhidi ya mabinti zetu na vijana wetu.
Lo.
Masuala mengine yanatokea majumbani kwetu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kweli.
Lakini inawezekana pia masuala mengine yanatokea mashuleni, si kweli?
Ndivyo ilivyo.
Au masuala mengine yanatokea njiani kutoka nyumbani kuja shuleni.
Ndio.
Tujitahidi kuwa karibu na watoto wetu, tuwafuatilie, tuwasikilize, Tuwe marafiki zao ili iwe rahisi wao kuweza kufunguka masuala yanayowasibu kwetu. Usipokuwa karibu naye hawezi kukuambia yanayomsibu, lakini na wewe jitahidi kufuatilia nyendo taratibu, ili watoto hawa maisha yao yasikatizwe yakaishia njiani. Elimu oye!
Oye.
Kasisi oye!
Oye.
Kwa mwisho kabisa, kwa upande wetu tutaendelea kufuatilia na kuleta fedha kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini na nyinyi tunawaomba kuwa jicho la pili. Sisi tuko mbali, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Tunao uongozi wa wilaya, tunao uongozi wa halmashauri, mbunge, diwani wapo, viongozi wa vijiji na vitongoji, lakini na nyinyi kama wananchi, kupitia mikutano yenu mbalimbali ya wananchi kwenye kijiji, mna nafasi yenu.
Na
Mnapoona kuna jambo linaenda ndivyo sivyo, tafadhali mtujulishe.
kweli.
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 Lakini na nyinyi wenyewe mfanye vikao vya mara kwa mara, vikao vya kisheria na kanuni na taratibu vya kijiji chenu. Kupitia vikao hivyo ndio mtaweza kujua mambo mbalimbali ya maendeleo, lakini na nyinyi pia kutoa kero na changamoto mbalimbali kama mnazo. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru kwa namna nyingine tena ambavyo mnashirikiana nasi kama serikali. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mnashughulika katika shughuli za maendeleo, lakini tunawashukuru kwa namna ambavyo pia mko tayari kwa watoto wetu hawa kuweza kuhudhuria masomo yao katika shule zetu. Tunaomba muwape nafasi. Majengo haya tunajitahidi wiki ya kwanza Januari watoto waweze kuanza kidato cha kwanza.
Up.
Ndio.
Na kama mlivyofanya leo hii, naamini na hiyo wiki ya kwanza mtakuja pia kuwapokea mabinti zetu na vijana wetu wanaoanza kidato cha kwanza, kuweza kuwapongeza na kuweza kuwatia moyo.
Ndio.
Kwa hiyo tuwatakie kila laheri na tunaamini tutaendelea kushirikiana pamoja.